Kwa sababu kadhia ya Palestina ni kadhiyatun islamiyatun diniya, ni kadhia ya Kiislamu ya kidini kabisa. Na sisi dini kwetu sisi haina thamani kama dunia. Sisi tupenda dunia sana kuliko dini. Huo ndio ukweli. Jambo lolote la dini kwetu halina thamani kuliko lilivyo la kidunia. Wewe ukienda dukani kununua kapeti la msikiti na kapeti la nyumbani kwako, la msikiti litakuwa la gharama nafuu kuliko la nyumbani kwako. Wewe ukiwa umeitwa kwenye kikao cha msikiti, kuna shura ya msikiti na kuna kikao kingine cha pesa au cha mambo mengine, utakwenda kwenye hicho. Sio wewe tu, mimi, wenzetu huko Arabuni tunawalaumu, ndio hivyo hivyo. Mapenzi ya dini hakuna. Utatoa 1,500,000 wewe kumsomesha mwanao, kumlipia school fees shule, lakini huwezi kumlipa mwalimu wa madrasa. Una maneno machafu kabisa, na mtoto wako unaona akisomeshwa anabadilika, herufi azioni, aziona, aweza kusoma sura hii akamaliza, anaendelea, lakini wewe huwezi kusaidia swala la dini. Waarabu wana mapesa bwana, wanamaliza kwenye mpira, ndio hivyo hivyo kweli, kama sisi tunavyomaliza kwenye mambo yetu mengine yasiyo na maana. Jambo la dini hapa, ukiambiwa wewe utoe mchango, wasema natoa 50,000, wakati wewe ni kutoa milioni 10, 15, sio kutoa 50,000, lakini jambo la dini halina thamani. Sasa wewe una tofauti gani na yule ambaye kachukua billions of money enda nunua timu ya mpira, pesa ambazo zingesaidia kuleta maendeleo ya watu?